Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana TBC1.
Asante.
Yusufu Mazengo, jina la kwenye kitambulisho, si ndio?
Ndio.
Upo Dar sasa hivi, unatokea Dodoma.
Ndio.
Mara yako ya ngapi kwanza kuja Dar es Salaam?
Hii ndio mara yangu ya kwanza.
Hii ndio mara yako ya kwanza baada ya video yako ile kusambaa.
Ndio.
Nani kakuleta Dar?
Aliyenileta Dar ni huyu hapa rafiki.
Rafiki yako. Ulikutana naye wapi?
Tulikutana naye Msela. Ndio.
Alikuja kufanya nini?
Huyu alikuwaga amekuja tu. Amekuja kwa tuseme kwa nanili, kwa Masambai. Alipokuja kwa Masambai, wale wakamuelezea kwamba jinsi yangu mimi hapa. Walipomuelezea akasema, mtoto gani huyo? Nikapita mimi hapa siku nilikuwaga napita. Siku ya kwanza tulikuwaga pale pale alikujaga. Nilikuwaga pale pale tumekaa mimi, yeye, Yudi na kina Jeremia siku ya kwanza. Sasa hapo kipindi tumekaa akaniambia niimbie nyimbo. Nikamwambia sawa, mimi nakuimbia. Akaanza kunirekodi. Akanirekodi, nikaimba. Akasema we lazima nikuchukue uende Dar. Nitakuchukua.
Sawa sawa. Hebu ngoja kwanza, mtazamaji ambaye anakutazama amekuona tu kwenye clip. Hebu mpe kwanza, hebu mwimbie kwanza aweze kujua kwamba yule ambaye amemwona kwenye clip ndio huyu ambaye yuko TBC1 sasa hivi.
Niimbie nyimbo gani sasa?
Ile ile hata sawa. Pia sawa.
Msifanane na Mafarisayo wanaoosha kikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi. Msifanane nao, msifanane na Mafarisayo wanaoosha kikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi. Msifanane nao.
Sawa sawa. Nani amekufundisha kuimba?
Mamdogo nzee.
Kwa hiyo ni kawaida yako kwamba huo una kawaida ya kuimba kanisani ama nyumbani?
Hata nyumbani, kanisani.
Sasa hivi uko darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Kule kijijini baada ya video yako kuonekana maeneo mbalimbali, walikuchukuliaje? Walikuwa wanakuona mtu aina gani?
Walinichukulia poa tu, yani waliniona tu wakaniacha.
Wakakukacha. Sawa, bwana Richard, nataka tuzungumzie baada ya ile clip kusambaa na kijana akawa anatafutwa. Kwanza ulipokea simu ngapi ama baada ya kuona ile respond ya kile kitu ambacho umekituma, mwitikio wa video ambayo umeituma kwenye mitandao ya kijamii kuwa kubwa, wewe mwenyewe kwanza ulihisi nini kwenye nafsi yako na nini ambacho ulikuwa unafikiria?
Kiujumla, kwanza niseme kwamba sikupokea simu kwa sababu mimi baada ya kuituma kwa sister ndio akaisambaza kwenye magrupu. Kwa hiyo sasa baada ya kusambaa kwenye magrupu ndio natafutwa mimi sasa kwamba alinipigia simu, dada uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Akaniambia njoo nyumbani. Kufika nyumbani ndio ananiambia Ruti sasa, ni dada wa hiari, si dada wa kuzaliwa.
Dada yako Ruti.
Akaniambia yule mtoto anatafutwa. Nikamwambia mtoto yupi? Ananiambia Yusufu. Habari zimesambaa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo natakiwa tufanye nini? Tufanye mchakato, afanye nini? Aje. Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi alipo Yusufu napafahamu na ni kama nyumbani, kwa sababu ndiko ambako mara nyingi nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo kwanza kilichofanyika, tukaondoka na hawa jamaa wa Bongo Train TV, tukaenda mpaka kule kijijini. Kwenda kule tukafanya mahojiano na Yusufu kama ambavyo imesambaa imeonekana, lakini pia tukafanya mahojiano na mama yake na Yusufu. Mama yake Yusufu baada ya kuulizwa maswali kwamba mtoto kama watapatikana watu ambao wanahitaji kumsomesha na kumfadhili, mama alijibu kwamba mimi niko tayari kwa sababu hali yangu kimaisha kwanza ni ngumu na uwezo wa kumsomesha mtoto sina. Kwa hiyo kama watatokea watu ambao wako tayari kumsomesha mtoto, mimi nitafurahi sana.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa TBC1, dada ambaye pia anamzungumzia Ruti Samuel, naye pia yupo studio za TBC1, naye pia ataweza kufahamu yale ambayo yamepelekea ama baada ya kusambaza ile video, kitu ambacho amekipokea kutoka kwa watu mbali mbali. Sasa kwanza tuanze na Yusufu. Sasa hivi upo Dar, kuna mpango wote wa kurudi? Kwanza Dar unaionaje? Dar kama Dodoma?
Hapana. Da ni nzuri tu. Sioni kama kule Dodoma.
Kwa hutaki kurudi tena?
Sirudi.
Hutaki kurudi? Kwa huku unaishi, baba hayupo huku, mama hayupo huku.
Sina muda.
Unataka kuishi Dar? Shule?
Nitasomea huko kesho tu.
Kesho unaenda shule? Ushachagua shule gani?
Jina nimelisahau.
Mtazamaji wa TBC1, nataka nikuonyeshe dada ambaye amehusika pia kwenye kusambaza clip ambayo inamuonyesha kijana Yusuf akiwa anaimba, bidada Ruti Samuel ambaye naye pia yupo kwenye studio za TBC1 tuweze kusikiliza neno kutoka kwake.
Naijua ila jina nimelisahau jamani.
Lakini pia unafahamu kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea, watu wanatafuta huyu kijana yuko wapi, anapatikana wapi, mwingine anajitolea kumsomesha. Tutaweza pia kufahamu kwa dada mlezi ambaye naye atakuja hapa tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho amekipitia baada ya hii video kusambaa. Dada Ruti, karibu sana, karibu sana bana.
Asante.
Siku ya leo mmeiteka Jaramba Serebuka, mmeiteka kabisa. Karibu sana studio za TBC. Wewe ndio umehusika kwenye kusambaza video ya Yusufu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuipokea kutoka kwa Richard. Hebu tuambie, baada ya kuisambaza mwitikio wake ulikuwaje, na wewe mwenyewe kwanza ulipokeaje baada ya kuona kila mtu anatafuta?
Kwa kweli nilivyoona hiyo video ya huyu Yusufu nilifurahi sana. Yaani kitu cha kwanza nilijiuliza, huyu mtoto anaimba vizuri, anatoa sauti nzuri, na akianzisha wimbo apotei. Jinsi alivyoanza na ndo atakavyomaliza hivyo hivyo. Kwa kweli nilivutia sana. Hapo hapo nikaamua kusambaza kwenye magurupu mengi, na katika kusambaza tu, katika siku ya kesho yake, rafiki yangu mmoja alinipigia kutoka Marekani, anaitwa Kezia, akaniambia huyu mtoto yuko wapi? Unaweza ukampata huyu mtoto kweli? Nikamwambia uwezo wa kupatikana huyu mtoto upo, kwa sababu huyo kijana aliyemrekodi video ninamfahamu vizuri sana. Basi tunaomba tufanyie mchakato huo, huyu mtoto apatikane, tumtafutie shule, umlete huyo mtoto tumtafutie shule asome. Nikamwambia hamna shida, nitafanya hivyo. Kweli nikamuita Richi. Nilivyomuita Richi, Richi alikuja nyumbani. Alipokuja nyumbani, kwa kweli nilihangaika hata kutafuta pesa ya kusapoti ili waende kule Dodoma. Nilitamani na mimi nifike, lakini ikabidi niongee na Bongo 20 TV na Richi, nikasema kwanza nendeni nyinyi wenyewe mkamtafuta, lakini kabla wajaenda nikampigia tena Richi. Richi, mbona nasikia kuna taarifa zinasikika kwamba yuko Njombe, yuko kwa padri Njombe, una uhakika kama kule mtu yuko ni wewe? Hata sasa hivi nimetoka kuongea, yupo kule Dodoma. Nikamwambia basi sawa, hamna, nyinyi jipangeni, kesho mfanyeje, muende. Basi wakaondoka wakaenda kwenye grupu la kanisani, huyu mtoto kapatikana wapi wapi? Nikaandika nikamwambia, jamani, Njombe wala hayupo huyo mtoto, au watu wanaosema hao ni waongo kweli kweli. Nikamwambia lakini tuombe Mungu, natamani sana siku moja huyo mtoto akiingia hapa Dar es Salaam asali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke, na angalau atupatie hata wimbo tu aimbe. Na kwa kweli ndio ilivyo. Mtoto jana aliimba kanisani, watu walishangaa, kweli ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Lakini simu nyingi sana ninapata, watu wameitikia wengi mno, na huyu mtoto amewaumiza watu wengi mno. Yaani napata simu kutoka Rwanda, kutoka Kongo, kutoka Marekani, Kutoka Sudani, Kenya, huyo Canada tunamhitaji huyo mtoto, Kenya tunahitaji mtoto msomeshe hivi na hivi.
Sawa sawa.
Tutapatia utaratibu, namba ya akaunti, jamani tupatie huyo mtoto tupate kumsomesha, jamani mtoto anaimba vizuri.
Ndio.
Wengine anambia yupo hapo, yupo. Naomba dada nipatie tu angalau nisikie tu sauti yake.
Sawa sawa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimtafuta Yusufu ni profesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Mutembei. Ulipata ile taarifa akiwa alishare pia kwenye mitandao kwamba kwa yeyote anayefahamu huyu kijana alipo tuwasiliane, na alitoa pale ofa ya kwamba atamsomesha. Hii kwanza uliipata?
Kweli niliipata.
Mm.
Niliongea na watu wengi sana na wengine walifanya kama kunitumia namba zake, nikaongea naye, nilimwambia kwamba kuna utaratibu ambao unaendelea, tutakujulisha.
Mm. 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 Okay. Okay. Kwa hiyo sasa hivi maana yake ni kwamba kuna utaratibu ambao kwa yule ambaye anahitaji kumsaidia kuna utaratibu ambao utafuata.
Yusufu.
Yusufu, shuleni wewe unapenda masomo gani?
Naam. Niseme masomo yote tunayapenda.
Unadanganya. Somo gani unafanya vizuri?
Na hisabati zote.
Unapata ngapi? 100?
Ndio.
Darasa la 3. 100, yaani unapata 100.
100 napata.
Unakuwa mtu wangapi shule?
Wa pili.
Wa pili. Mara ya mwisho ulikuwa mtu wangapi?
Labda niseme kipindi nipo la kwanza nilikuwa watano.
Ulikuwa watano.
Ndio.
Unatarajia kuwa nani baadaye ukiwa mkubwa, unataka kuwa nani?
Japokuwa simjui.
Mm.
Huyu anaendesha meli.
Ah, nahodha.
Nahodha.
Ndio kwa hiyo sasa umeshaanza kujifunza kuogelea. Kwanza Dodoma bana, unaogelea.
Mimi kuogelea najua.
Unajua umejifunzia wapi?
Tangu utoto.
Wapi wakati umetokea Mseta bana Yusufu?
Kule kule nyumbani.
Ah, hivi jamii ambayo unaishi nayo kijiji cha Mseta ni wakulima, wafugaji, ni watu aina gani ambao walikuwa mnakaa nao? Nyie mnajihusisha na nini kijijini kule? Mnalima ama mnafuga ama mnafanya tu biashara?
Kulima.
Kulima. Na kijijini kule changamoto hasa ambazo mnakumbana nazo kama jamii, nini hasa changamoto kubwa kijiji cha Mseta?
Sio.
Yaani hakuna changamoto kule. Basi inabidi uende ukaishi kule kule Mseta. Wewe umesema kwamba unataka kule kuna changamoto gani, labda kuna kitu gani ambacho unakiona kwamba hiki kinatakiwa kitatuliwe, hiki kiwekwe sawa ili na sisi tuweze kuishi vizuri zaidi. Haya, sawa. Unafahamu Rais Magufuli? Unamfahamu ni nani?
Joseph Pombe.
Ni nani? Ni nani hapa nchini? Ni nani? Alafu unaniambia unapata 100. Ndio maana pale unaniambia unanidanganya bana.
Shuleni mimi hapa sikudanganyi kwa shuleni.
Eh?
Kwa shuleni mimi sidanganyi.
Sawa, bwana Richard, ukiwa kama umevumbua kipaji kwanza, umesema umerekodi clip nyingi kwa ndugu Yusuf kwa mfumo wa audio, kwa hiyo ulirekodi kwa sauti.
Mfumo wa audio ila kwa video nilikuwa nimerekodi kama 4, lakini kutokana na uwezo wa simu nilifuta baadhi nikarusha moja.
Mm. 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 Mbali na hii ya Yusufu ambayo imeenda mbali, ulikuwa unafanya utaratibu na wewe huo unajihusisha na biashara gani zinazokufanya unatoka Dar es Salaam kwenda maeneo mengine?
Sana ni mahindi.
Mm. Mahindi.
Mahindi ndio biashara ambayo nafanya. Kipindi fulani huwa nafanya biashara ya mchele, lakini kwa kipindi kama hiki unakuta bei za michele ziko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukanunua mchele ukaja nao Dar es Salaam ukapata hasara.
Mm.
Lakini tofauti na mahindi, kwanza ni biashara ambayo unanunua ndio kwa shida, lakini unapokuja mara moja unauza na kuchukua chako na unajua kwamba nimepata kiasi gani, unaendelea na kazi.
Mm. Yusufu, hebu tuimbie kwanza wimbo mwingine wa kusifu na kuabudu kwanza, ili tujue kama kweli ile ulibahatisha ama tunayozungumza ni kweli.
Naam.
Hebu tuimbie wimbo mwingine wa kusifu na kuabudu tofauti na ule ambao sisi tunaufahamu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuwaandalia makao, na msiofugiza na mawimbi ya dunia yanapowatisha. Ninayo mipango mema juu yenu, naja upesi kuwachukua juu. Msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuwaandalia makao, Na msihofu giza na mawimbi ya dunia yanapowatisha, ninayo mipango mema juu yenu, naja upesi kuwachukua juu. Nangoja ahadi zako Bwana ulivyoniahidi, utakuwa nami, na naomba uwepo wako Bwana uwe nami siku zote. Hekima zako Bwana unijazie, mikononi mwako niwe salama salama. Nangoja ahadi zako Bwana ulivyoniahidi, utakuwa nami, na naomba uwepo wako Bwana uwe nami siku zote. Hekima zako Bwana unijazie, mikononi mwako niwe salama salama. Uabudiwe Bwana, pewe sifa yabi, umetutendea makuu maishani, ahadi zako za fariji mioyo yetu. Uabudiwe Bwana, pewe sifa yabi, umetutendea makuu maishani, ahadi zako za fariji mioyo yetu. Nangoja ahadi zako Bwana ulivyoniahidi, utakuwa nami, na naomba uwepo wako Bwana uwe nami siku zote. Hekima zako Bwana unijazie, mikononi mwako niwe salama salama.
Asante sana Yusufu. Kweli kipaji kipo. Tukikupeleka studio uko tayari sasa hivi uende ukarekodi?
Ndio.
Kuna tayari wimbo wote wa kusifu na kuabudu umeshauandika tofauti na za kwenye vitabu vitakatifu? Tayari ina maana umeshaandika. Wapi? Ulikuwa uko kijijini Mseta wakati unaandika ama umekuja kuandikia huku Kuda?
Hamsita.
Mseta. Madam Mruti, kuna mpango wote wa kumpeleka kwenye kwa maana ya studio kwenda kurekodi ili kuendeleza kipaji chake?
Asante. Mpango wa kumpeleka studio hatukuwa nao kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba ni mtoto mdogo, labda tumpeleke katika elimu akabezi kwanza na masomo, hata akiwa kwenye masomo yake katika ile shule ambayo atakuwa anasoma, hapo anaweza akapata nafasi labda ya kujiendeleza na mziki, kwa sababu shule hiyo ambayo tulikuwa tunategemea aende pia na mziki wanafundishwa pale.
Okay. Yusuf, nyumbani mko ngapi?
Naam.
Mmezaliwa ngapi?
Wanne.
Wewe ni wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza dada, kaka.
Kaka.
Alafu wanaofuata ndugu zako wa kike mko wangapi?
Wa kike mmoja.
Okay. Kule kijijini Mseta, umbali kutoka unapoishi na shule
Hapana.
sio mbali. Shule ipo karibu kabisa. Na matatizo ambayo yanawazunguka ni yapi? Matatizo. Ili kwa sababu hapa sasa hivi viongozi mbalimbali wanakutazama. Unajua unaibeba Mseta, usiniangushe. Unaibeba Mseta, inabidi uambie bwana mheshimiwa, kule Mseta tuna hiki na hiki. Shule ipo karibu vizuri kabisa, ipo karibu, ndio maana pia unashika nafasi za juu.
Sio karibu sana.
Lakini unafika kwa urahisi. Haya, swala la maji. Ongea na mheshimiwa sasa hivi anakutazama, anakuletea maji kule.
Barabara.
Maji ndio hamna, saa zingine anakata kabisa hata siku tatu.
Naona. Sasa mimi mpaka nikwambie, wakati sasa hivi mheshimiwa anakuangalia pale, unatakiwa umwambie, hata umwambie bwana mheshimiwa tuletee kule maji kule Mseta. Kwa hiyo sasa hivi Madam Ruth, pengine utaratibu sasa wa kumhamisha tayari umeshakwisha fanyika, ama amekuja kwanza alafu atarejea?
Tunafuata manyoya. Tulimuomba kwanza aje, na mpango ambao tulikuwa tunafanya kwamba kesho Jumatatu ilikuwa inabidi tumpeleke shule akaanze. Baada ya kuripoti pale shule, mwalimu wa shule, mwalimu mkuu ataongea na mwalimu mkuu wa kule shuleni kwake, ndio ndipo turudi sasa tukashughulikia uhamisho.
Ili aje sasa, ili wamuingize shule moja kwa moja, lakini atakuwa kashaanza kusoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana Richard, kwa kumalizia tu, una neno gani ambalo unataka kulizungumza, lakini pia baada ya kuvumbua kipaji hiki pengine utaratibu wako mbeleni ni nini na nini ambacho labda unakusudia kukifanya kwa Yusufu?
Mi nia ya dhati kabisa kutoka moyoni kwa kijana Yusufu ni aboreke katika maisha, kwa sababu hali halisi ambayo nilikuta kule kwao anashindwa kueleza kwa sababu ni mtoto. Maisha kwa kweli ni magumu, si rafiki kwa upande wa kina Yusufu. Kwa hiyo hata kipindi nilipoenda kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano huyu bwana, uangalizi pia ulikuwa ni mdogo, kwa sababu ni baada ya kuhojiwa pale siku 4 niko pale, hakuna mtu aliyewahi kuuliza Yusufu yuko wapi, wakati mimi ndo nalala naye. Ina maana nyumbani mama hayupo, wajomba pia hawajui mtoto yuko wapi na wala hawaulizi. Ina maana uangalizi ni mdogo, na ukumbuke pale nyumbani kama mama hayupo basi hakuna mtu mwingine ambaye anamjali Yusufu.
Sawa sawa. Yusufu, nataka utuache kwa kitu ambacho sisi tumekufahamu.
No.
Hebu tuimbie tena basi ule wimbo ambao umefanya sasa ukafahamika na ukaonekana kwa mwana kipaji. Ule ule.
Farisayo.
Msifanane. Ehe, twende.
Msifanane na Mafarisayo wanaoosha kikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi. Msifanane nao, msifanane na Mafarisayo wanaoosha kikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi. Msifanane nao.
Oh. Asante sana mtazamaji wa TBC1, ni Yusufu Mazengo kutokea Dodoma, kijiji cha Mseta, ambaye hivi karibuni amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na ile video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Basi bila shaka Madam Ruth Samuel yuko hapa, ndugu yetu Richard Shirima, wao ndio ambao wanamsimamia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kumsaidia, hawa ndio wahusika. Na siku ya leo kupitia Jaramba Serebuka TBC1 tumeweza kuwa nao hapa pamoja, tumeweza kufahamu mengi zaidi, kikubwa kipaji chake ambacho amekionyesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli yeye mwenyewe anajivunia na mtu mmoja ambaye anachangamka sana. Hii ni Jaramba Serebuka ya TBC1. Tupate mapumziko mafupi, tunarejea tena.